Jina ni Ronald Wanjala. Mimi jana tulikuwa Kisumu na watu walisema, oh, hatuwezi ingia Kisumu. Mara Atandi, unajua jina Atandi kwa Kiluhya inamaanisha mtu mlevi. Sasa William Ruto alichukua mtu mlevi akampea pesa, ati sasa tuzuie sisi vijana wa Sifuna na Babu Owino tusiingie Kisumu. Bwana, mimi nataka kuambia ndugu zangu kutoka Luoland, Raila Amolo Odinga hakupewa kiti ya kingpin ya pale Nyanza, alijitafutia na Babu Owino anajitafutia. So sisi kama vijana wa Babu Owino na Edwin Sifuna tuna support Edwin Sifuna na Babu Owino kuchukua kingpin ya Western na kingpin ya Nyanza. Hakuna mchezo raundi hii. Na mimi nataka kusema hivi, Mheshimiwa William Ruto, juzi tumeona Farouk Kibet akiwa na Kaucho wakapanda ndege ati wanaenda pale Kisumu kumobilize vijana warushe mawe kwa mkutano yetu. Sisi tunataka kuambia hivi, hizo vitu zenu zimekuwa backfired. How can you take money upee watu wawili, makunzi wawili, ati sasa watu kama akina Kaucho ati watatuzuia mkutano ya kina Sifuna? Sisi tunataka kuambia William Ruto, kama ni hao watu unategemea, hao watu unategemea, watu walevi kama Atandi. Unajua Atandi nimesema kwa jina kwa Kiluhya inamaanisha mtu mlevi, chakaria chakaria. Sasa Atandi. Na sisi tunataka kuambia Atandi hivi. Ama niambie William Ruto, hii nafasi ulipea Atandi, rudisha kwa wenyewe, kwa sababu umempea kazi yenye imemshinda. Atandi ile kazi umempea ni kubwa kuliko yeye mwenyewe, kuliko hata akili yake. So Atandi, wewe enda ukunywe chang'aa. Atandi, hauna nafasi kuzuia vijana kwenda kwa mkutano. William Ruto pesa yake inaenda bure. Mimi huwa nashinda nikikwambia ya kwamba hao Wajaluo wanakutumia, finally watakurusha. Saa hii umeona wewe mwenyewe. Leo nimeona Ruth Odinga amesema atapeana mwelekeo kwa kuwa either ODM ama Linda Mwananchi. Sasa ona, Wajaluo wameanza kukutoka. Oparanya amesema juzi Oburu anatafuta power. Sisi wametuongoza muda mrefu. Yeye pia anataka power. So ODM ndio hiyo imeanza kupasuka. Sasa wewe William Ruto, nani unategemea nani akuweke katika uongozi 2027? Sisi tunataka kusema hivi, Mheshimiwa William Ruto, wakati unapanga vijana pesa, weka pesa kwa ground, wacha kupea makunzi wawili watatu. Unapea aje Atandi mwenye mtu amelewa, hadi yeye pia anaenda kukupangia ground. Gladys Wanga amechukua pesa yake ameweka kwa mfuko. Sasa yako wapi? Haonekani. Oburu nimeona juzi analia. Alilia machozi wakati Sifuna na Babu aliingia Kisumu. Na unajua Kisumu, wewe kama unajua Kisumu, William Ruto tangu 2022 William Ruto hakuwahi campaign Kisumu. Hakuwahi campaign Kisumu, hakuwahi fika Kisumu. Rally ya William Ruto hata siku moja haikuwahi fika Kisumu. So hawa vijana wame overpower Oburu. Sifuna wame overpower Oburu, na sisi tunataka kusema hivi, chama cha ODM lazima murudi nyuma, rudini kwa drawing board, muangalie wapi mmemess, ndio mkuje kwa wananchi. Na sisi tuko hapa, mkikuja kwa wananchi tutawarudisha huko nyuma. Sasa hatuwezi kubali nyinyi mtuongoze. Enough is enough. Oburu, wewe tafuta power yako kwingine. Kama unataka power, wewe saa ile power tunaweza kukupea ni uji power. Hakuna power ingine unaweza pata wewe Oburu. Kama ni uji power, wewe tutakupea. Gladys Wanga, wacheni kutumika vibaya. Wacha kurusha mawe kwa vijana wetu. Na sisi tunataka kuambia vijana venye mliweka amani, hata William Ruto akikuja, wekeni amani hivyo hivyo. Sisi tukienda eneo lingine tuweka amani. Lakini tumeona ya kwamba William Ruto, wewe katika taifa letu la Kenya hakuna mtu anakupenda. Ni hao watu wanakupenda sababu ya pesa yako. Wanakupenda sababu ile pesa mnapora ya SHA unawapea kidogo kidogo wanakula. Lakini kusema ati sasa hao watu wanakupenda, my friend, hawakupendi. Wajaluo hawakupendi. Jana uliona. Si uliweka watu wazuie kina Sifuna kuingia, si waliingia na waliaddress wananchi, na wananchi wakasema one term. William Ruto, wewe ni one term. Wewe ni one term. Sisi tunasema William Ruto must go home. Sokoi.
Barabara ya kukupeleka Sokoi imeanza mahali wewe mwenyewe umesimama. So sisi kama vijana ya Babu, sisi kama vijana wa Sifuna, sisi tunasema hivi, asanteni sana watu wa Kisumu, Mwenyezi Mungu awabariki. Walisema hatutakuja, makumbavu wengine wakasema hapa kwa bunge ati Kisumu ni kwao. Na ukiangalia mtu mwenyewe hata hajui kuoga, anasema Kisumu ni kwao. Na Kisumu kuna maji ya watu kuoga. Mtu hajui kuoga na anasema ati Kisumu ni kwao. Sisi tunataka kuambia wewe Atandi, wewe muda yako imeisha, kwenda nyumbani. Raymond Omolo, William Ruto, yule mtu amekufaili katika uongozi wako ni Raymond Omolo. Anafaa kuwa amefutwa kazi. How comes umempea pesa kuzuia vijana kuingia Kisumu, lakini vijana wameingia Kisumu? So Raymond Omolo anafaa kufutwa kazi. Hajui kazi anafanya. Juu pesa mlipeana, kwa nini haikufika kwa wananchi? Sisi wananchi wametupenda bila pesa, lakini nyinyi mnatumia pesa yenu kutupora, kutuhonga ndio tukuje kwa mikutano zenu ama kutufuruka mikutano zenu. Sisi tunataka kusema hivi, kama wewe ni kunu unatumwa kwa mkutano ya Linda Mwananchi, my friend, tutakutairi asubuhi na mapema, tutakutairi. Kama ulitairiwa, tutakung'oa meno. Juu hatutaki mchezo raundi hii. Linda Mwananchi ndio solution ya Wakenya, na hapo ndio sisi kama jamii ama nchi ya Kenya tuko. Wachana na hao watu wengine wanatafuta power. Mtu anatafuta power na 90 years. Kwa nini hukutafuta power ukiwa na 60? Kwa nini hukutafuta power ukiwa na 60? Ngoja ufike 90 years unashikiliwa kwenda kukojoa ndio unatuambia ati unataka power. My friend, this time round hauna bahati. Sifuna, tunataka mkutano Rift Valley. Sifuna, hapo Eldoret ndio tunataka mkutano. Weka mkutano pale Eldoret. Na tulete mkutano Oscar Sudi. Tunapeleka mkutano kwa constituency ya Sudi, ya Oscar Sudi tunapeleka mkutano. Na tutake this time round hakuna mchezo, hakuna kucheka na mtu. Na kama mbaya mbaya, kama noma noma, tupatane mbele mbele. Na sisi tutasema hivi, bila Sifuna na Babu kwa meza, hiyo meza tunafunja. Bwana, mimi Babu Owino, Sifuna, Osotsi, Caleb Amisi, Orengo, I salute you. Venye tuliingia Kisumu, my friend, hata mimi mwenyewe sikuamini ya kwamba tunaweza ingia Kisumu. Vijana walikuwa na mapanga. Huwezi sema kwa mkutano ya William Ruto kwa hapa Jacaranda ati isuiliwe na utuambie hakuna mtu amefund hiyo. Sisi tunajua Raymond Omolo, nyinyi ndio mlikuwa mnapanga vijana kutufuruka pale. Na sisi tunaambia William Ruto akufute kazi by immediate effect, akufute kazi. Na kama hata kufuta kazi, tutaandamana tukupeleke kwa barabara, make sure wewe uko nyumbani. Hatutaki hiyo ukumbavu ya kuanza kuzuia vijana wetu ati wasiende kwa mkutano. Hii nchi ni yetu, demokrasia. Huyo Orengo mnazuia kwenda kwa mikutano. Ile freedom uko nayo saa hii, huyo Orengo unazuia. Huyo Orengo unazuia. Orengo mwenye unazuia, na sisi ndio tunasema sisi ndio Sifuna. Kila mkutano tutaenda. Tunataka mkutano pale Sokoi. Tukishamaliza kwa Oscar Sudi hapo Sokoi, tunaenda hapo Sokoi. Tunataka kuongelesha na Wakalenjin. Tuambie huyu mtu yenu hakuna kazi anafanya. Sisi tumeleta solution ya Kenya mzima. Na solution ni Sifuna, Babu Owino, James Orengo na hao viongozi wote walinda mwananchi. Wananchi sisi tunaamue Sifuna mpaka kwa ballot. Aminyane na William Ruto, tuone who is who. Unajua William Ruto alifikiria ameshika Western, hakujua jogoo imezaliwa. Hakujua jogoo imezaliwa pale Western. Na sisi tunasema hivi, Sifuna finya kabisa. Finya kabisa. Sisi tunasema tu hivi, sisi ndio Sifuna. Na wewe ndio Sifuna. Na sisi ndio Sifuna. Finya William Ruto. Atandi na huyo mwingine anaitwa Raymond Omolo wakwende nyumbani. Hao watu walikosa kazi ya kufanya on Sunday, wakashughulika na makunzi. Makunzi wenu wako wapi? Wengine mtawaokotea huko mochari, wengine mtawaokotea huko sijui wapi. Sisi hatutaki mchezo katika Linda Mwananchi. Asanteni sana. Ya mwisho.
Imebaki 15 minutes.
Eh?
Imebaki 5 15.